Hafananishwi.
Anaweza.
Milele oh, Bwana Yesu we.
Anaweza.
Milele yo, Bwana Yesu we.
Anaweza.
Hafananishwi Bwana Yesu we.
Anaweza.
Tena linganishwi Bwana Yesu we.
Anaweza.
Ani wa milele, Mungu wetu ni wa milele milele oh.
Wa milele, Mungu wetu ni wa milele.
Ayo ayo yo yo ayo
Wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya.
ay ay
Ni wa milele.
ay ay
Haleluya.
Bwana yo yo
Ni wa milele. Asifiwe.
wa milele. Shikilia. Hallelujah.
Ah, jamani, wapi makofi? Shangwe na nderemo. Na bila shaka mtazamaji, tumejitosa ndani ya Gumzo la Sato. Gumzo la nini?
La Sato.
Ehe, hao wanajulikana kama Voices of Liberty. Kwaya ya hapa Kenya. Msione kana kwamba tumewatoa Tanzania, la hasha, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba Watanzania sana sana ndo wanakwaya, lakini hata hapa Kenya kwaya zipo, sivyo? Karibuni sana. Hizo shangwe jamani, mtu wa piano. Unajua mtazamaji anashangaa kuna nini siku hizi ndani ya Gumzo la Sato. Toka wiki iliyopita ilikuwa ni nyimbo, nyimbo, nyimbo. Na hii leo mtazamaji wangu tunaangazia swala zima la kwaya, kwa sababu wiki iliyopita ilikuwa ni mtu binafsi, lakini leo tunataka tujue zao ndani kabisa kuhusiana na kwaya. Ndiposa hii leo tunamulika kuona panda shuka za kwaya, umbea ambao uko ndani ya kwaya, vituko ambavyo vipo ndani ya kwaya. Leo mtazungumza na mpasa tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, jamani, ni vitu gani ambao umesikia kuhusiana na kwaya wewe mwenyewe vikakushtua? Kwa sababu kwaya tunasikia kuna mambo mengi, mara wanaoana hapa hapa ndani, mara kuna vituko vya hapa hapa ndani, mara sijui nani mwalimu wa kwaya na mchungaji hapa hapa ndani. Yote watatuambia ndani ya Gumzo la Sato. Lakini siko peke yangu mtazamaji, kama ilivyo ada, tuko naye mshauri wetu na Sahabi Kadzo. Wapi kelele, shangwe? Na najua mnashangaa pacha wangu yupo wapi? Ataingia studioni kwa muda usio mrefu. Amenijuza kwamba ile suti ambayo alikuwa ameivaa kidogo amepiga pasi ikachomeka, kabidi arudi nyumbani atafute suti nyingine, alafu sasa aingie studioni. Akiingia pia tutampatia shangwe na nderemo, sivyo? Lakini karibuni sana Liberty. Ehe, moja kwa moja tu labda niende kwa mwalimu.
Okay.
Kwa sababu wewe ndio uko na huo wakfu sasa. Unasema kwamba ni safari mlioanza mwaka 2019. Ulipata tayari hii kwaya iko ama ulianzisha wewe?
Nikiingia kwa dhehebu la Pefa Church Donholm, kulikuwa tayari na mwingine ambaye alikuwa the worship director wakati huo kabla yangu.
Okay.
So mimi nikifika 2019 nilipata kikundi ambacho kilikuwa kinaimba sifa pale, na nami nikakuja nikachukua ushukani pia kuanza kukitengeneza kulingana na mimi vile ningependa kiwe, maana kila mwanakwaya ama kila kiongozi ako na style yake ya muziki, hatufanani.
Naam.
Kuna mwingine genre yake unapata anapenda kuimba reggae, mwingine anapenda rumba, so na unapata lazima uchukue vitu hivi vyote uweke pamoja zifanye kazi, maana ibada ni ya watu wengi tofauti, na kila mtu, kuna mwenye anapenda kusikiza tenzi tu na kuna mwenye anataka asikie umesema hayo hayo, so lazima uweze kama
Naam. Sasa wake wewe style yako ni hayo hayo ama ni ndio gani? Ehe.
mimi napenda rumba zaidi ya zote, rumba ndio yangu, lakini kwa sababu kanisa unahudumia watu tofauti, lazima kama kiongozi uweze kuguza kila genre ya mziki ulete pamoja, ili yote ijenge mwili wa Kristo kwa watu wote.
Aha. Naam. Naam. Daniel, kutokana na jina lako, wewe ni Mkenya Mtanzania?
Mkenya halisi
Wewe ni Mkenya. Ehe, majina kamilifu?
Daniel Mdoga.
Mdoga, mtu angefikiri ni jina la kutoka kule Tanzania.
Yes.
Sasa unasema kwamba ulipata kikosi tayari kilikuwa kishaundwa, alafu wewe ukakuja ukaleta mtindo wako tofauti.
Yes.
Lakini ilikuwa vipi? Kwa sababu najua kwamba ndani ya kwaya kuna mambo mengi. Labda kuna wengine wanakukubali, wengine wanaona huyu tena analeta mambo ya hayo, si tumezoea polepole tu. Haya, mara analeta rumba, wengine watasema labda rumba si ya Yesu. Sasa ilikuwa vipi? Walikupokelea vipi? Na pia wewe uliwakumbatia vipi?
Kweli sio rahisi. Transition si rahisi. Maana wale watu unapata tayari ule ambaye ni kiongozi wao wamemuelewa, wamefanya kazi na yeye, na pia kuna wale hawataki kumwachilia.
Naam. Mhm.
Na wewe unaingia kukuja kumtoa ili wewe usimame pale.
Mhm.
Lakini kwa upande wangu nikiingia, sitadanganya niseme si kupata opposition.
Mhm.
Ilikuwa tena na ni kawaida mara nyingi kukiwa na transition mahali kiongozi mpya akija, lazima wale walikuwa wanapenda yule mwingine watake kwanza kuelezewa na kujua vizuri aliyetoka ni wewe umemtoa ama amepata shughuli nyingine za kufanya ndio maana ameondoka.
Mhm. Naam.
So mimi nikiingia, yule aliyekuwa anatoka pia alikuwa na shughuli zingine za kufanya, so ilibidi mimi niingie niendeleze.
Mhm.
Na kulikuwa na changamoto, kuna waimbaji wenye nilipata walienda wote, hawapo tena.
Mhm.
Na kama kiongozi ukipatiwa kikundi huwezi anza kusema watu nilipata wameenda, unatengeneza mwenyewe wako, unaanza upya.
Unaanza upya. Mke wako yuko hapa ndani?
Yupo hapo,
Ah, yuko wapi jamani? Ha! Wapi shangwe na nderemo? Ehe. Haya, mke yuko hapa ndani?
yupo hapa, ako hapa.
Yuko wapi jamani? Mbona simama jamani tukuone. Ehe. Ah, mpatie mikrofoni atusalimie kidogo, atuambie. Keti chini mama. Kwa jina unaitwa nani? Mlitongozana kwenye hii kwaya? Ndio umbea sasa tunataka kusikia. Ehe.
Kwa majina naitwa Lucy Dan na nimeokoka.
Naam. Mhm.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Hatukutongozania hapa kwa hii kwaya, hapana.
Ehe. Eh.
Yeah.
Ilianza wapi?
Okay, tulikuwa twasoma na yeye high school moja, tulianzana after kumaliza huko.
Ala. Ehe. Kwa hivyo ulikuwa unasikia sauti yake unasema mashallah.
Yeah, up to date.
Hebu shikilia kidogo.
Mashallah.
Piano piga kitu. Pachangu anaingia jamani. Tumkaribisheni kwa mbwembwe. Mpeni kitu jamani, mpe kibao kidogo tu aingie na ustaarabu. Mpatie kitu.
Ngoja rumba, ngoja rumba.
Twende kazi, mpatieni rumba moja.
Pacha wangu, kuna cover hawa huwa wanafanya kama ya Seremala. Unajua mimi ni mzee, nataka waniingize na hiyo
Ehe. Haya, twende kazi.
Bwana Yesu ni.
Twende.
Haya, tusimame kidogo tumkaribishe vizuri vizuri.
Ehe.
Bwana Yesu ninakupenda yo. Bwana Yesu Hai, Bwana Yesu ninakupenda yo.
hiyo sasa.
Bwana Yesu ninakupenda. Hai, Bwana Yesu ninakupenda yo yo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai, Bwana Yesu ninakupenda yo. Bwana Yesu ninakupenda. Hai, Bwana Yesu ninakupenda.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai, Bwana Yesu ninakupenda yo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai, Bwana Yesu. Ale, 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 haleluya. Bwana Yesu ninakupenda yo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai, Bwana Yesu ninakupenda yo. Bwana Yesu ninakupenda.
Hapo sasa.
We.
Leo hatuimbi sisi.
Yaani usipokuwa mchungaji wewe, sijui kutendaje.
Si mimi ni mchungaji tayari.
Najua, lakini ni vile tu nayumba yumba.
Nimekusikia ukiingilia wachungaji, unasema kwamba wachungaji ndio wanavamia wanakwaya.
Lakini kwani nimedanganya? Nimedanganya.
Mimi ni mchungaji na sijawahi kuvamia mwanakwaya yoyote.
Mimi nimeshuhudia, unaona kwamba saa ile mchungaji hajaingia ndani pale kwenye kanisa, wanakwaya wako salama, lakini anapoingia tu unaona mdada fulani machozi yanamtoka, anasema anashuka sasa ile mchungaji anaingia.
Si ni roho ameshuka. Roho mchungaji ana upako.
Nadanganya ama sidanganyi?
Wadanganyi.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole sana, suti imechomeka.
Nimekibidi nikimbie, nikaenda kwa muuzaji suti zangu akanipatia nyingine.
Mm-hmm.
Kwa hivyo niko sawa sasa.
Asante.
Na umematch na wanakwaya, mko kiroho.
Tuko mahali, tuko kiroho. Sasa umesikia kwamba huyu ndo mwalimu wa kwaya.
Naam.
Na mke wake ako pale nyuma yake.
Aha.
Lakini anasema kwamba mapenzi yamekuwa moto zaidi walipoingia kwaya pamoja.
Naam. Mke wake ako nyuma. Mbona hajakaa naye sako kwa bako?
Kwa sababu ya yule mpigaji piano.
Ingependeza zaidi. Aha.
Hapa tuko kipindi, hatuko mapenzi.
Ah, twende kazi pacha wangu.
Tuendelee.
Naam.
Ulikuwa unasema kitu, mke wa Dan. Imekuwa vipi kwamba mme wako ndio mwalimu wako?
Wow.
Wow. Haijakuwa rahisi, but haijakuwa rahisi juu sometimes ukiwa kanisani inabidi ukuwe wewe ni mwanafunzi wake.
Microphone.
Naam.
Unasemaje pachangu?
Na anasema kitu kizuri, lakini pengine kwa sababu swali ambalo tumeuliza mitandaoni leo ni je, ni kitu gani umesikia kuhusu kwaya kikakushtua?
Kwaya.
Kwa sababu tumesikia mengi na umeyataja taja.
Sana.
Tunavyozungumza tayari kuna kitu kina trend. Najua mnafuatilia kikundi cha ni wasanii ama ni msanii group something, kinaendelea kwamba kiongozi wa ile kwaya alimtaliki mke wake kumbe, lakini imekuja kuchipuka miaka mitatu baadaye, baada ya kuonekana na pose na baadhi ya wanakwaya akiwa harusini wanapiga picha na ameshambuliwa sana mitandaoni. Kwa hivyo pengine tukirudi labda mtueleze changamoto hii ya kuwa na mke wako mpenzi wako kwenye kwaya. Maanake hatujui kama wamekueleza walipatana hapa, walipatana nje, shuleni.
Walipatana shuleni nje. Lakini na imagine saa ile labda soprano inaenda vibaya na anajua kabisa huu ni mke wangu.
Ndo anaharibu. Ameenda off key.
Twende kazi bwana pianist jamani, tukienda mapumzikoni tupe kitu, watajibu yote.
Tukirudi watajibu hayo. Na kuna wengine najua hapa pia wana date hapa ndani. Tayari roho amenionyesha kwamba wako hapa na ninakuja kuwataja, kwa hiyo mjitayarishe. Kama ni ndoa tutazifunga papa hapa ndani ya gumzo, au sio?
Hapa.
Aibu.
Usiende mbali, pumziko kidogo eh?
Twende kazi.
Hiyo beat kaka inaweza ongeza sauti.
Simame.
Sauti.
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wake Bwana. Nimeuona, nimeuona mkono wake Bwana. Sema
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona,
Nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana. Nimeuona, nimeuona mkono wake Bwana. Sema
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona,
Nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona,
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
oh, nini akiponya.
Nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
Cheza twende. Shangwe na vigelegele. Yeah. Nimeona watoto wakipona. Nimeuona, nimeuona mkono wake Bwana. Sema
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona,
Nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nimeuona,
Nimeuona, nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana.
nibariki, yeah.
Nimeuona, nimeuona mkono wako Bwana. Sadakta, sadakta, sadakta.
Gumzo hoye!
Naam, Kipindi cha leo babu kubwa kabisa, maana tunatumbuizwa na kwaya na tunazungumza mengi, lakini zaidi ningependa watazamaji pacha wangu waelewe kwamba tumeleta kwaya hii mbali na kwamba tumekuja kuimba na kutumbuizwa, ni kwamba kuna mengi ambayo huzungumzwa, haswa masuala ya vikundi, si kwaya peke yake, vikundi vya kazini, vikundi vya chama, kina mama, kina baba, mengi hutokea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo gumzo la leo ni mahusiano pale ndani, jinsi wanavyoshirikiana na ule mtagusano unafaa kuwa namna gani. Tukienda pumzikoni, nafikiri ilikuwa tumeulizwa swali ambalo ilikuwa ni tunauliza ni katika haya mahusiano ambayo yanaendelea, manake yametajwa sana.
Naam.
Ajibu kwa mfano, tuanze na kiongozi. Tumeuliza wananchi pale, lakini wewe ni kipi umesikia cha ajabu kuhusu kwaya kikakushtua?
Ama mwenyewe pia umeshuhudia.
Ukashtuka?
Kulingana na swali lile ambalo ulikuwa umeguzia, ukapeana mfano wa msanii.
Naam. Umeyasikia yale ya msanii?
Kwa mtandao tu though siwezi yaongelea sana maana nawajua vizuri.
Msanii Music Group.
Ni marafiki zangu.
Naam.
Tunatoka mbali sana na ni mtu mzuri sana.
Ah.
So na pia mtandao una mambo mengi. Sisi waimbaji mambo mengi yanatupata, unaweza sikia hapa, usikie hapa, usikie hapa. Lakini kweli ni kwamba mambo mengi tumesikia, hata mimi nimeshuhudia mengi. Kwa vikundi watu kuachana, kupendana na kuachana ni kawaida, ni wanadamu tu. Ni wanadamu tu. Kando na wokovu, mambo mengi yanafanyika ambayo yanahitaji Mungu anaingilia, ingine anashinda wanadamu mawazo yetu.
Lakini nikikua tulikuwa tunafundishwa kwamba usijaribu kutongoza mwanakwaya mwenzako. Usijaribu kudate praise and worship mwenzako.
Maana utaiua.
Tumuulize huyu kaka, ni kama ako na mtu hapa
Tulikuwa
Maana
ndani.
tunaambiwa hiyo ni kuua kikundi.
utaua kwaya.
Wasemaje kaka kuhusiana na hilo?
Ni jambo ambalo linafanyika, lakini mapenzi ni mapenzi.
Maana umelifanya.
Yakikupata huna budi.
Because wanasema wewe hukosi unaye kwenye hii kwaya.
Umelifanya.
Unaye kweli? Yupo mchumba wako yuko hapa ndani.
La, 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 hayupo, lakini sisi tulikuja kwenye kwaya tukiwa pamoja tayari.
Lazima udanganye kipindi kiendelee.
Yeah.
Na yuko hapa ama alitoka?
Ulikuja na mkeo.
Hayupo. Amebaki.
Mbona umembakisha?
Amebaki.
Yeah. Okay. Ukweli ni kwamba hatukuweza kuja sisi sote hapa. Yeah, tuko kikundi kikubwa.
Aha.
Ukaacha ubavu wako kaka.
Lakini
Yaani uache ubavu wako uje na mgongo wako.
Lakini
Sipati picha.
Halo nyanya, halo.
upati picha. Kaka, unaitwa nani?
naitwa Anderson Mwendwa.
Anderson Mwendwa.
Yeah.
Kwa hivyo Anderson, wewe unaonaje tulivyofunzwa sisi tukiwa wadogo Sunday school na tukiingia praise and worship kwamba msijaribu, ukijaribu kudeti mwanakwaya mwenzako
No ndio maana hatuimbi.
Ni dhambi.
unaharibu kwaya. Tulikuwa tuambiwa hivyo. Wewe unaunga mkono hilo ama mambo yamebadilika?
Mimi kwa mtazamo wangu naona mambo yamebadilika. Yeah. Yamebadilika kabisa kwa sababu okay, sioni cha kunizuia mimi kama nimempenda mwanadada huyu na hakuna chochote, si dadangu.
Mbona una
Oh, Okay, namtumia kama mfano tu, kama mfano.
Mbona mfano wako, mbona mfano wako?
Kama mfano. Samahani, kama mfano.
Mbona mfano wako uenda hapo hapo?
Hata nimeshangaa.
Nimetabiria mgongo hivi ni hapo.
Okay, nilikuwa naeleza vipi kwamba kama mimi nimeonelea na tumeona hakuna chochote cha si dadangu na hakuna chochote cha kutuzuia na askofu amekubali, nini lingine la
Naam.
Askofu amekubali nini?
kutuzuia? Kama askofu amekubali kwamba sisi twaweza tukaoana, sioni cha kutuzuia.
Kwani askofu anaweza kataa?
Askofu anakubalije mapenzi yako wewe na huyu?
Hawezi akakataa kwa sababu ni sisi, ni uamuzi wetu sisi
Sasa ni
Na nyinyi watu
binafsi.
nyinyi mkubali,
wazima.
Ni sisi tukubali, athibitishe.
askofu athibitishe, lakini sio askofu akubali.
Lakini
Kwani wewe unakutongozewa wewe?
kuna tabia, kuna ile hali ambayo askofu anaweza kusema hili sikubali, sikubaliana na hili.
Kuikataa. Anaweza kukuona kwamba umekuwa na tabia za kurukaruka, aseme hautaniharibia kwaya.
Aseme hizi hautaniharibia.
Hebu tusikize mdada pia.
Swali langu ni nani?
Mpe mikrofoni.
Haya.
Maoni yako nawe ni yapi dada? Mwanzo kwa jina, tuanze na jina.
Jina naitwa Nelias Irongo.
Nelias Irungu.
Irongo.
Unaunga mkono haya masuala ya mahusiano kwenye kwaya ama vikundi vya kanisa ama ni kuviua tukiendelea kushabikia vitu kama hivyo?
Kwa maoni yangu ina depend
Wewe tayari unatatiza kwaya.
Bikazo, mwache mjukuu wako ajibu.
Kwani mimi nimesema nini?
Mwache mjukuu wako ajibu.
Kuteuka na kukohoa si tofauti.
Endelea Nelias.
Kiswahili kigumu lakini nitajaribu.
Zungumza chako.
Ina depend kwa sababu najua tuko na rules na regulations kwenye kwaya. There's what to do, what not to do. So tunaelekezwa na hayo. So mtu akimpenda mtu haijakatazwa, but tunaifanya tu in the open. Na unafanya mambo yako in the open, then you get married.
Hakuna kuficha.
Hakuna kuficha.
Lazima uweke wazi kutoka mwanzo.
Ndio tukiwaona pamoja wamebaki kanisa, hatuwashuku, tunajua hao wanachumbiana, wanapanga mambo yao.
Hatuwashukushuku. Na pia inasaidia kwamba usitongoze huyu leo, kesho utongoze yule.
Alafu kesho.
Yani mrembo mcheshi pale anajua kwamba huyu tayari ni wa Nelias. Kwa hivyo mimi sitamfatafata. Na pia wavulana, labda tuulize mwingine, huu mkaka hapa. Mkaka yuko na mikrofoni. Wanaume wale ambao, na hili niliona paka shule. Kama mimi nilikuwa najua kuzungumza Kiswahili mbele ya gwaride pale kanisa, pale shule, kisimama nasoma habari, na nilikuwa na rafiki zangu kama wawili, mmoja alikuwa mzuri wa kandanda, mwingine basketball.
Kwa hivyo ulitongoza wengi.
Na ukiwa na kipaji kwenye kundi, wanawake wanavutiwa nawe sana.
Kila mtu anakutaka,
Sasa mcheza kinanda hapa ndo hatari. Hapa. Mcheza gitaa naye tandika ulale. Ukirudi kwa ngoma kila mtu anataka pale.
Naam.
Alafu sasa upate yule ambaye ana sauti ya kupanda. Sasa hebu tusikie.
Na ule pia na unaona hata pia nywele yake.
Alafu aongeze na nywele. Sasa changamoto ya kuwa na kipaji kama mwanaume kwenye kundi kama la kwaya.
Naam.
Je, mnafuatwa fuatwa pia na hawa dada, mnajizuia vipi kwamba msivunje amri ya 5 ya Mungu?
Ambao ni gani?
Msizini.
Usizini.
Usizini.
Asante. Kwa majina naitwa Job. Ni ukweli kwamba kuna changamoto hizo ambazo za kufuatwa na wanadada hapa na pale, ushasema, lakini sijaiona hapa katika kikundi chetu.
Lazima mjitetee, manake hilo ni wazi.
Hapana, nasema hivyo kwa sababu hawa ni watu mimi ndiye mdogo hapa na mimi ni mwanafunzi na ni mtu mzima kwa akili.
Wewe mbona ndo aka mtu mzima?
Naam.
Au sio? Kwa hivyo wote, wewe ndo mdogo pekee hapa, kila mtu ana shughuli zake.
Mimi ni mwanafunzi katika kila mtu ana shughuli zake. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta na shahada ya uwakili na unapata changamoto nyingi. Wanadada watakufuata hata shuleni. Unajua saa zingine tukiimba huko kanisani utakuwa umepost ama utakuwa zina trend, wanakuona hapo, watasema ah, huyu huyu, utaona tu.
Nyimbo zina trend.
Kumaanisha kanisani wanakufuata sana wanadada.
Hapana, si kanisani.
Na wewe Nelson
Wewe kazi yako ni nini kwenye kwaya?
Na hata hivyo, hata wakikufuata hakuna shida.
Naam.
Dadangu amesema kuna zile regulations ambazo tuko nazo kama wanakwaya, si kufurahi tu, lakini kuna zile regulations.
unafurahi.
Kwa Kiingereza wanasema you date in secrecy but not in privacy.
Okay.
Unaona, unaelewa kitu ambacho namaanisha? Si lazima ujitoe mbele ya kila mtu, na pia si mwende uchukue mwanakwaya mwenzako mwende mujifungie kwa nyumba.
So hiyo kujifungia
Unaelewa?
Ndo mfanye practice.
ndo secrecy ama ndo privacy? Nataka tofauti ya hizo mbili ni gani?
Unaona hiyo?
Manake kuna secrecy na privacy.
Yes. Yes.
Secrecy ni gani na privacy ni gani hapo?
Secrecy si lazima utuambie kila mtu mmekuwa
Usitutangazie.
Una date.
mmekuja kwaya mmeshikana mkono unaelewa? Naam, so imekubalika kwa sababu sote ni binadamu, sisi wote ni binadamu.
Wewe umenaswa wewe.
Unachumbia.
Ashanaswa.
Sijanaswa mimi.
Una chako.
Ashana.
La hasha.
Hujanaswa bado.
Hai.
Sijanaswa bado.
Naomba tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini kuna swala ambalo lanitekerenya kweli ulimi
Naam. Haya,
Uliza.
na ni kwamba mara nyingi sana utapata kwamba walichozungumza hapa kwamba kuna kudeti, kudetiwa na kadhalika kinatatiza ama hata ratiba yao inatatiza mpaka nyumbani.
haya, haya.
Unapata mtu unachumbia kule, lakini daily uko kwaya practice.
Kabisa.
Umekuja mazoezi Jumamosi, mnakaa mpaka usiku saa 6, unaachwa na mchumba.
Mna practice kwaya mpaka saa 6 za usiku.
Manake kesho mnatakana kuimba vizuri kanisani. Na wewe ni mke wa mtu, wewe ni mchumba wa mtu.
Sasa ndo saa 6 sasa sauti ndo zinapanda.
Sasa nasikia hivyo. Sasa mtatujibu hizo changamoto kama mnakabiliana nazo namna gani?
Haya. Piga kinanda twende kazi jamani. Tukichukua mapumziko leo ni kazi yako.
Pacha wangu. Haya, tukirudi unatuchezea ngoma gani mwanakwaya?
Nitapiga rumba.
Rumba, tunarudi na rumba, pumziko kidogo, usiende mbali.
Okay. Nakupenda yoyo. Si. Hai Bwana Yesu ninakupenda yoyo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Vigele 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 vigele. Ale juu juu chini. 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 Vigele gele gele gele. Ay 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 ay. Bwana Yesu ninakupenda.
Bwana Yesu ninakupenda.
Bwana Yesu ninakupenda kayo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Piga mikono namna hii. Bwana Yesu ninakupenda kayo yo yo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai Bwana Yesu ninakupenda kayo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Hai Bwana Yesu ninakupenda kayo yo yo.
Bwana Yesu ninakupenda.
Haya.
Hai Bwana Yesu
Haya.
Haya, haya.
ninakupenda.
Bwana Yesu ninakupenda.
Gumzo hoye! Hey.
Haya. Jameni, sasa hapa ndo Bikazo wanaingia.
Kabisa.
Aka.
Kuna jumbe zimeingia nyingi sana hapa pacha wangu. Hebu fungua alafu Bikazo atuambie hawa wanaongea wanagonga ndipo au la. Moja ni kwamba kiongozi wa kwaya pamoja na mcheza kinanda hawatoi sadaka.
Hata niko hapa huwa hawatoi sadaka.
Hawatoi.
Nani hiyo ni ya nani?
David Simiyu amesema choir master na wa kucheza keyboard hawatoi sadaka.
David Simiyu. Na nasikia WhatsApp pia imechafuka.
Ehe.
Tunakuja kwenye WhatsApp tuziangalie.
Umesema huu bingwa huu hakai kutoa sadaka.
Pengine ni sheria.
Kaka wewe unatoa sadaka. Mpatie mikrofoni kaka tuambie. Unatoa saa ngapi mwanzo sadaka?
Na wakati wa sadaka ndo anazidisha ting ting. Ati sasa ndani ya roho.
Ndo ana change key, ana change key wakati wa sadaka. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Petero. Tunatoa sadaka, si mimi natoanga sadaka wakati tumemaliza kuimba na alafu yetu inakuwa kwa paybill. So tunatoa.
Mbona Bikazo unamshuku? Wasemaje Bikazo mjukuu wako?
Lakini ni kawaida ya Petero.
Kumkana Yesu.
Ni kawaida ya Petero.
Kabla jogoo kuwika.
Kwa hivyo ya Petero tunayajua. Lakini hongera sana kwa uimbaji wenu, utanashati, urembo wenu. Na swali langu haswa sijui ni moja, mbili ama tatu, kwa sababu saa hii nyinyi mko katika Gumzo la Sato. Kuna wale wanatazama saa hii ni wanakwaya, pengine wanataka kujiunga na kwaya, pengine wako katika kwaya, ama pengine kuna wale ambao waliacha kwaya. Sasa katika hii kwaya yenu, manake tumeulizwa panda shuka za wanakwaya, si ndio? Katika kwaya yenu nyinyi haswa, manake ukiulizwa unasema mimi niko na mke, mimi sijui nini. Katika hii kwaya yenu, je, kushapatikana kisa ambacho mpaka kiliwashinda nyinyi mkakipeleka kwa mchungaji? Manake kuna saa mapenzi babu, hata kama wewe ni kiongozi wa kwaya huyawezi. Watu wakipendana wamependana, si ndio? Je, kuna na halafu hakuna kitu kibaya kama mapenzi kutatiza uimbaji. Hata kama mlikuwa na roho mtashuka tu. Wawili wakipendana ni hivyo. Pili, wanapopendana wawili huingia wivu. Kwa sababu huyu hataki aongeleshwe na huyu kwa sababu ni mpenzi wa huyu. Si hilo liko?
Kweli.
Ndio maana tunasema nyinyi kwa nakwaya ni kama mabata, njiwa na nani, mnadonana tu wenyewe. Njiwa anadona bata, bata anadona mwewe. Hiyo tunaijua ni kawaida. Alafu kuna jambo lengine huwa kunaleta chuki katika kwaya, si ndio?
Umesema si siri tena.
Mwingine anasema yule hata hayuko smart na nguo yake si yako haya. Fadhali nyinyi nimeona mko na umri mkubwa, yani umri wa akili ambazo zimefunguka.
Funguka.
Lakini utasikia yule hata hakuwa smart. Mara unasikia hizo pesa tulichanga za nguo, hata huyo mwenye huyo nini kwaya master wetu ndo alishonewa bure, ndio maana hata vitambara havikutosha. So unaona hizo panda shuka za wanakwaya. Sasa basi
Sasa nilijua Bikazo ulikuwa mwanakwaya.
Bikazo, naomba nikuongezee moja.
ongeza.
Nyingine ni tuseme kwa mfano yule kaka yule amtongoze wa sadaka Petero amtongoze yule dada.
Naam, huu wa sadaka.
Yule dada akimkataa wakati anaimba anamharibia key.
Ki.
Yaani kweli.
Anamchezea key mbaya kabisa.
Ama sasa kwa kuwa Ama yule anamharibia kii.
Ehe.
Ama sasa yule kwa kuwa anasema huyu nilimkataa na hii ni rumba, sasa wacha nimuonyeshe mauno, anamkatia tu. Sasa anashindwa, piano haipigi, yule naye amekaa
Gusa kitu piani jamani. Pointi ikiingia unagusa.
hivyo ndivyo vitu tunacheka, lakini kabisa
Petero anashindwa kucheza Petero.
Ehe.
mpaka anasema sasa Yesu uko wapi? Yuko wapi Yesu? Angalia mauno haya.
Hebu Petero gusa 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 kidogo Bikazo tuonyeshe tena.
Lakini tunafanyaje? Petero hawezi, yuatetema mikono.
Aya. Alafu mwanakwaya anafanya nini Bikazo?
Mwanakwaya naye ako hivi.
Ehe.
Ai, kwa master naye ni bebena. Bebena. Bebe. Ah, na yule basi bebena. Muna bebena.
Gumzo hoye.
Sasa tunayafanya haya kwa sababu ya neema ama tunayafanya kwa kuonyeshana? Unanielewa? Ninaposimama mimi, mmesema kuna sheria, si ndio? Lakini sheria hizo hizo huvunjwa na mwanadamu. Umesema mapenzi hutatiza, na ni kweli. Sasa huyu bibi yako ni mzuri. Hawa wanaume ni vile unasema tuna Mungu, tuna Mungu. Kwa mfano sasa umuone huyu babu amemtongoza yule. Na nyinyi ni wanakwaya, si ndio? Ni shida kubwa eh? Lakini utaibeba, si ndio? Ndio nimekwambia wewe kama wewe. Kwa sababu hata yule aliyeondoka si alikuwa anaimbisha vizuri, ukaja ukaingia. Maadili na wewe na sheria na haswa hawa mnaendeshanaje? Ndio isiwe mimi huyu nimebebeshwa mzigo, lakini huyu anapendelewa na kwaya master. Sijui kama unaniona. Ikifikia mfano mzuri amesema tumekuja lakini sijakuja na bibi yangu. Ikifikia kwa mfano kama ni safari, kuna yule msichana mwenye hutaki kumwacha, kila kisafari yumo.
Wanaenda Mombasa.
Hata ukisema basi wengine wataenda, wengine hawataenda, unamsikia tayari kwaya master, lakini huyu sauti yake inatusaidia sana, hataki kumwacha.
Sasa Bikazo kama sauti yake
Uenda naye kwa wewe.
ana magoja Bikazo Lola Bikazo. Ngoja kidogo tuingie kwenye WhatsApp. Ngoja tuingie sawa.
Nauliza maswali.
Bikazo nataka tuingie kwenye WhatsApp lakini
Mbona kila mtu yomota mkono nani? Mcheshi.
Petero ama sasa kwa mfano Bikazo, hiyo sauti ndio inabeba kwaya, haiwezi achwa, atabebwa tu huyo.
Wewe ndo mwenye sauti nzuri. Huachi kwa kila trip. Ehe, haiwezi achwa.
Lakini sasa mrembo mcheshi pale kila Jumamosi yuko hapa kwenye Gumzo la Sato,
Hajui kuimba.
Gumzo wewe tafuta
anafanya mazoezi saa ngapi yule?
Inategemea wanafanya mazoezi saa ngapi, sijui ukamsema kumbe hawajui kuwa huwa yuaja huku.
Atuambie.
Shikilia hapo Bikazo, nimeambiwa niko na dakika 3 tusome jumbe, lakini kwa hizo dakika 3, dakika moja tupe sheria 4 tu ambazo zinaongoza na kanuni.
Naam. Sheria. Naam. Kikundi, naam.
Usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, alafu tusome jumbe za WhatsApp.
Kwanza, sheria ya kwanza muhimu kwa kikundi cha sifa kama hiki, lazima uwe umeokoka.
Usizini.
Hiyo ni sheria ya kwanza. Kama hujaokoka, you can't meet the standards, utajoin kikundi. Sheria ya pili, lazima ukubali kufunzwa. Kufunzwa.
Kwa hivyo mko na kama discipleship class.
Mazoezi yetu lazima uwe unaweza funzwa, kwa sababu hata kama unajua lazima kuna mtu anajua kenye haujui. So lazima ukubali kufundishwa ili ugrow.
Aha. Naam.
Kwa mfano vile nilivyosema, kuna mtu ambaye ni mzuri kwa kuimba rumba, lakini mwingine akichukua reggae, ule wa rumba inabidi asikize.
Naam.
Kwa hivyo huyu ana sharpen huyu. Hiyo ni sheria ingine. Sheria ingine ambayo tuko nayo ni ya kwa sasa, mambo ya mapenzi, vile ulivyosikia.
Ya mwisho kwa sasa.
We do not allow you and the other lady, yani haturuhusu dada na ndugu kuonekana peke yao usiku kule nje, ambayo inaweza leta ushuhuda mbaya kwa kikundi. Kwa hivyo
Babu hapo nakupinga.
Namuunga mkono.
Mimi napinga.
sijamaliza. Unajua kuna kutembea kwa sababu mnatembea, lakini kuna kutembea suggestively, kule ambao kunaonyesha hapa kuna kitu, na sisi lazima ni barua ambayo inasomwa na watu.
Isomwe.
Sasa kama utasoma vibaya, hata kama mlikuwa mnatembea, ukisoma vibaya itatuletea sisi kikundi aibu.
Shikilia hapo hapo kaka, tusome jumbe mbili tatu pacha wangu.
Tuingie katika mtandao wa WhatsApp. Haya, twende kazi mwelekezi. Nasikia jumbe ni nyingi sana. Gumzo la Sato, kupenda mtu mkiwa kwa kwaya huleta tatizo haswa ikiwa kuna kuadhibu mtu. Ehe, upendeleo huo unaingia pale ndani. Pili, hamna shida ikiwa kipenda roho yuko pale. Twende mbele tu.
Ni Joseph huyo. Mwingine nani?
Anasema NTV hoye.
Oye.
Jioni njema jamani, Kichuna say hi to Lofty. Tell him your design ya suti iko wow wow. Pongezi sana.
Asante. Ni mbwekse si mbwekse?
Huyu ni Josephine kutoka Kericho. Umeona sasa tumesema wale watu ambao wanang'aa katika kikundi wanavutia vutia.
Ehe.
Ehe.
Gumzo la Sato
Huyo mama
anasema
Kazo mpe jibu.
Ehe.
Nani kwanza?
Huyo mama anasema jumbe zako zimemgonga pasipo, lakini tumwache, dawa shapata.
Hebu lisome.
Gumzo la Sato mkopoa, mahusiano kwa wanakwaya kanisani sio dhambi jameni, ikiwa ni mahusiano ya dhati na sio ya kuchezeana chezeana na kutia aibu sehemu husika, kwani hakuna kitabu kilichoandikwa na kukataza mahusiano katika maeneo ya kuabudu. Mimi niko Tanzania, karibuni sana Tanzania.
Karibuni sana. Tuko na Watanzania
Asante.
Aha.
studioni pia.
Haya, huyu mwingine anasemaje naye? Wanapendeza jameni, nje na ndani.
Nje ndani hawajui.
Wanasuluhisha huko ndani amejuaje?
Haya, hapa sasa. Ndani hawajui.
Anauliza wanasuluhisha vipi migogoro yao? Atakuja kutujibu kiongozi wa kwaya. Haya, twende kwa huyu mwingine. Anauliza umesema kigezo cha kwanza ni kuokoka, utajuaje ameokoka? Jibu haraka hilo.
Kuokoka ni barua ambayo inasomwa na kila mtu. Lazima kwanza ukiri Yesu ni Bwana.
Ehe.
Si tunakuita, tunajua kama huwezi kukiri Yesu ni Bwana kwa maisha yako, tunajua hujaokoka kwanza, maana lazima uokoke kwa kuamini na kwa usemi pia.
Naam. Ehe. Ehe. Aha. Kuna ujumbe wa mwisho ulikuwa nimeuona. Huu ujumbe unasema, mimi naitwa Sunday kutoka Nandi. There's one choir member ataisoma Kimombo that ever fought because of money that they were supposed to be given after function. Iliisha vibaya sana
Hizo sasa, hizo.
na mambo yakasambaratika.
Na ni
Mmekuja kama
Na wamecheka kumaanisha imetokea.
ukweli, ni ukweli. Ngojeni niwaambie.
Ehe.
kitita kinatoka Bikazo.
Hivi saa hiyo mmeimba, alafu sasa pesa zimetoka.
Microphone ifike nyuma jamani, tusikie.
100,000.
Si sasa hii mmeimba hapa mmelipwa 200,000 tuseme kwa mfano. Mmeimba nyota, si ndio? Kama ni kusimama ni kukaa, mmekaa mkasimama. Lakini ikifika pesa unasikia kwanza huyu na apate nyingi na huyu apate kidogo. Kwanza hizo pesa tuziekeni, tunazifanyane. Tulikuwa tumeenda kuimba tulipwe, babu wetu tulipe, yaishie hapo hapo. Jambo lingine, mimi sijasema ati mapenzi ni mabaya. Babu, kuokoka ni kitu kirahisi sana. Hata mimi naweza kuambia nimeokoka, si ndio? Lakini matendo yangu kama hayajakombolewa, hata ukaniambia kiri nitakiri tu.
Naam.
Ndio maana Yesu aliwachagua kabisa wanafunzi, na bado hapo hapo kuna mmoja alisalitiwa.
Akasalitiwa.
Kwa hivyo tukisema kuokoka, kuokoka ni kitu tu rahisi, lakini kukombolewa je? Kwa sababu nitakapokombolewa nitakuwa nina hekima.
Bikazo. Naam.
Nitakapokombolewa nitakuwa nina mipaka.
Haya.
Nitakapokombolewa hata semi zangu nitakuwa naongea kama heshima.
Shikilia hapo kwa kukombolewa Bikazo, tunarudi manake kuna awamu nyingine baada ya habari za saa 1.
Haya, shikilia hapo jamani. Naam.
Lakini kuna wimbo ambao uliimbwa na Apostle Kiande, Seremala. Niliona mliupiga cover. Tupelekeni break na huo Seremala. Uliniambia kuja kesho, kesho, kesho imegeuka imekuwa mwaka.
Seremala.
Haya.
Haya, baada habari.
Tutarudi baada ya taarifa zetu za NTV Weekendi. Twende Seremala jamani. Twende kazi. Ehe.
Simame.
Seremala.
Hiyo biti ongeza sauti kaka, usipunguze sauti. Sauti ya beat.
Tunacheza kwa Yesu.
Hapo sasa.
Seremala.
Umemtapeli Kiande.
Unacheza tena. Seremala. Alafu unacheza tu.
Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
Mbona waringaringa na uko duniani?
Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
Mbona unaringaringa? Hebu okoka.
Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
Ai, mbona unanuna nuna? Shida ni nini we?
Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho.
Amini Yesu ni seremala,
Hata
Umemtapeli kiande.
Mbona unanuna nuna kama kera?
Hata kuranda roho.
Aya, usiwe na shingo ngumu kama Nebukadneza. Utarandwa mpaka ukifika mlango wa mbinguni unaingia hata bila sala ya toba, au sio?
Unajua imenikumbusha ule wimbo wa narandaranda. Wewe inasema hivyo?
Wa Daddy Owen.
Daddy Owen.
Tunarandaranda system ya Kapungala. Na mtazamaji, ni kwaya ya Voices of Liberty, nimeitamka vilivyo, kutoka Pefa Donholm. Mimi unajua ni shabiki wao sana.
Sana, unawapenda. Nakumbuka tukiwa Murang'a enzi hizo uliniambia tupige hii challenge ya seremala.
Na ile challenge iliwafikia mpaka aliona makaka kadhaa pale walicomment, walisema asante sana, kazi nzuri. Tulipiga ile moja ambayo tumeimba kabla tuende pumzikoni, ile ya Bwana Yesu ninakupenda, na tukaifunga hiyo challenge, haijafanywa tena.
Maana haikuwa mfano bora.
Tulimaliza mchezo tukafunga kabisa. Sasa wamekuja na ingine ya seremala. Hii pia tutamalizana nayo leo tu.
Hii pia tunaipiga
tunamalizana. Naam, mtazamaji, lakini zito kabisa siku ya leo ni kwamba tunachambua chambua na kuangalia wanakwaya wanaishi vipi wakiwa pamoja, huduma namna gani. Swali tumeuliza namna gani mtandaoni?
Tumeuliza jamani, ni kipi ambacho umesikia kuhusiana na kwaya wewe mwenyewe kikakushtua?
Wewe umesikia nini pacha wangu?
Mimi pia nilikuwa mwanakwaya. Wacha kusikia nimejionea.
Toboa sasa.
Ile kwaya ambayo nilikuwa kule Kilifi AIC. Watu wote katika ile kwaya walipatana pale ndani.
Ala.
Kama kuna dada anaitwa Auntie Faith alipatana na Matthew pale ndani, mwingine anajulikana kama Dorcas akapatana na Onesmus pale ndani. Kwa hivyo kwaya yote ikabadilika kuwa ni ya watu kutongozana. Si kwa ubaya.
Walioana.
Yani walioana na watoto tukazaliwa sisi sasa na sisi ndo tuka.
Kwa hivyo wewe ni matunda ya kwaya.
Mimi ni watu
Mbona umalizi?
Nimekumbuka babangu akiimba mtatoroka nyote jamani.
Kwa
Ule ana sauti.
Hata shangazi yangu. Basi tuko na kwaya.
Bikazo nakumbuka ulikuwa
na practice watu watano, kesho tunaimba 40.
Wanaongezeka. Sasa ile ni changamoto moja. Kwenye mazoezi wanakuja watano. Jumapili wanakuja.
Na kwaya mistress ni shangazi yangu. Tunaimba vizuri. Kifika kesho ambao hata wewe shangazi unaweza njoo.
Wote wanaingizwa.
Kidogo. Tuko wengi. Sasa nile lakini wanaojua
ni wachache.
Swali langu kabla nisahau, nataka kuuliza swali katika kikundi, katika nyinyi wenye mko hapa wanakwaya. Kuna vyeo mbalimbali ambavyo lazima viingizwe katika katiba na sheria ndio muweze kuenda vizuri, si ndio? Sasa mwenyekiti, je, anayeweka hazina ndio huyo huyo discipline master ama ndio huyo organizer wa kila kitu ama ndio huyo mwenye tuseme ni nani? Kuna yule mwenye mnasema ni prayer warrior wenu. Sasa uko na hawa watu mbalimbali ama ni mtu mmoja tu ndio umemsimamisha afanye kila kitu kwa sababu ya ubaguzi? Maana ukiwa na ubaguzi naona kazi ni hiyo. Swali la pili. Ni nini nyinyi wanakwaya ama wewe tangu uingie katika hii kwaya yako, kitu ambacho kilifanyika kwenye hii kwaya hutawahi kisahau?
Kwa swali la kwanza ambalo linahusika na uongozi, kikundi hiki cha Voices of Liberty kina uongozi ambao sio mtu mmoja anasema kila kitu. Kuna ambaye anasimamia ambaye ni the director of worship, kuna prayer coordinator, kuna the disciplinary, kuna coordinator wa kikundi, that's the organizing secretary, and then kuna the treasurer ambaye anatuwekea mihela maokoto mahali inapofaa.
maokoto, Mwana maokota kweli kweli, najua kila mkienda ka function maokoto.
Alafu wa mwisho
kale kabahasha
secretary ambaye ana make sure kila siku tunapata habari, notifications za kikundi vile zinafaa kwa wakati unaofaa.
Naam,
Swali lingine.
Swali la pili.
Swali la pili lilikuwa ni kuhusu
Ilikuwa ni lile
Kitu ambacho
Kitu ambacho sitakisahau
hutakisahau, kizuri ama kibaya,
kibaya
mimi ama wote.
wewe
wewe kati ya wewe ambacho kilifanyika kwenye hii kwaya,
Mimi.
karibu ivunje.
karibu useme Mungu nisamehe, siwezi kuendelea tena.
Okay, hicho ninaweza rudi nyuma.
Namuona mke wako anacheka pale nyuma, kwa hivyo jibu vizuri.
Ninaweza rudi nyuma nikiingia kukuwa msimamizi wa kikundi hiki. Waimbaji wale ambao niliowapata wakiwa pale waliondoka karibu wote.
Oh.
Unajua kwa uongozi ukifika mahali wakuache peke yako mbele ya watu, they have exposed your nakedness, maana sasa huwezi,
Huwezi chukua.
Unaweza ibika.
hawana una watu wa kukubeba na wewe pamoja. Inabidi kila mmoja ataona weakness yako, kwa sababu sasa you operate under pressure. Hujui utachukua huyu, utachukua huku, na inabidi utumie yule anayeweza anapatikana, sio wale wanajua.
Aha.
Yule anaweza patikana ili kwanza ufunge hizo loopholes zisionekane hakuna watu.
Kweli.
Maana uimbaji sio ya kila mtu kukuja tu. Lazima ujoin kikundi kama unajua unaweza imba, kwa sababu hatutafuti usher kwa uimbaji.
Kweli.
Tunatafuta muimbaji mwenye ana sauti.
Walio na sauti madede na hadhi.
Maana Loft tukija hapa useme unataka muimbaji akuimbie, alafu aanze kukuambia ingia kaa hapa, huyo ni usher.
Kweli.
Asiingie kwa kikundi cha kuimba.
Naam.
So
Naam, niko na swali lingine. Kumekuwa na hii dhana kwamba kwaya ni ya wazee na vijana wengi sana hawataki kujihusisha na kwaya, ingawaje hapa naona kuna balance, kuna kijana na nani mzee kabisa katika kikundi hichi?
Labda kiongozi direct ama wapo
Nani mwenye miaka amekula chumvi kidogo?
Kashiba.
miaka iko kwa magoti.
Tumpigeni makofi mami jamani. Ehe, ndo nataka apatiwe mikrofoni sasa atuambie.
Ana umri gani? Asimame.
Asimame.
Na wasalimu nyinyi wote. Umri wangu ni
Mwangalie yule kijana barubaru pale.
ule umri wangu, ingawa tukubaliwi kusema miaka yetu wanawake,
Hapo kabisa. Ulikatazwa na nani mama?
sijui hiyo itaendaje leo, lakini wacha niseme ni 55.
Ni katiba
Bado mchanga wewe.
Yes.
Na unapata vipi changamoto za kuwa umri wako umepanda, kuna wengine yuko chini, lakini lazima mfanye mtagusano.
Naam. Kwanza kwa densi.
Mwanzo kwa dance.
ama unawekwa huko nyuma
Okay, mara ya kwanza nikiingia hii kikundi, kusema ukweli nilikuwa na changamoto la kudance. Maana yake, lakini ukikiwa kwa kikundi kwenye kuko na upendo, nikafundishwa pole pole,
Pole pole.
mpaka ukaingiliana,
Sai
lakini saa hizi
wewe ndio unawafundisha.
hawakuwezi.
hata saa hizi
Wewe ndo fundi konde sai.
hawezi jua niko na hiyo miaka yenye nimetaja.
Santa.
Pia mimi hiyo rumba naelewa ilivyo.
Shika rumba, shika rumba hapo.
Sikaruma.
Shika rumba tuone. Gumzo la Sato ni kusema na kutenda.
Hapa ni kutenda.
Twende kazi. Ehe, haya tuonyeshe. Ehe. Ehe.
Hapo hapo.
Santa.
Sasa.
Waniua kipenzi
Tuko kanisani. Sawa sawa. Sawa Petero. Sawa Petero. Kuna jumbe nyingi sana zingine zimetumwa na watu ambao ni marafiki zenu, wengine ni wapenzi mashabiki, lakini kabla kuingia kwenye WhatsApp kulikuwa na hili swali moja la ratiba ya kwaya, shajara ya kwaya, mazoezi na mitindo, je, inaathiri mahusiano ya nje?
Naam, kwenye WhatsApp jamani. Maswali. Naam. Ehe. Ni siku gani? Naam.
ama kazi.
Kabla tuende pumzikoni, uko na kazi, unahitajika kazini mpaka Jumamosi, una mke wako nyumbani na watoto, wewe kazi ni kwaya tu. Kwaya tu, hata nyumbani hakuna wimbo mwingine, wimbo ni kwaya tu.
Hata kwanza hao ambao wameoana hapa, ama kuna wengine pia wameoana hapa ndani leo wamekuja.
Huyu ako nayo.
Hilo tatizo linawapa vipi changamoto?
Kwangu ama kuna mwingine anaweza?
Tunaweza sikia labda sauti ya mamii pale
Tunaweza sikia hata
Peana, chukua kama unaweza
nyuma. Aha.
naam, hapo hapo.
kuchukua mpe.
Asante. Katika ratiba ya kwaya huwa tunajipanga. Wale ambao wanapatikana wanapatikana. Kwa hivyo tunapeana taarifa ama tunatuma jumbe kwa coordinator kwamba mtu fulani nitapatikana, mimi nitapatikana, mimi sitopatikana. So based on that, Mwelekezi anaweza kupanga akajua, okay, niko na watu fulani, niko na watu fulani.
Mume wako yuko kwenye kwaya?
La.
Ako nje.
Aha. Na hajawahi teta?
La, hajawahi teta.
Kila Jumamosi mwakutana mazoezi ama ni siku gani na gani?
Na ratiba yetu ya mazoezi ni Jumanne na Alhamis.
Jioni jioni.
Jioni jioni kuanzia saa 12:30 Mpaka pale tukapomaliza.
Mpaka saa ngapi? Ah, Bikazo.
Mumewe hawezi teta. Mumewe hawezi teta manake kuna maokoto.
Usome jumbe. Leta jumbe. Leta jumbe Jackson.
Ai jamani, nilikuwa naimba kwaya nikawacha kwa sababu mwalimu wa kwaya alioa rafiki ya bibi yake na wote walikuwa wanakwaya.
Philip amekuwekea.
Sasa wewe uliacha kwa nini?
Sasa rafiki ya bibi yake
Inamwashia nini jamani?
Mimi ni pacha wangu.
Rafiki.
Nimeona ujumbe mmoja nikiwa pale, amesema aminia mpenzi wako aliye kwenye kwaya at your own risk. Kwenye Facebook pale. Sasa sijui kwa nini.
Niliona pia hiyo.
Hii ni ya Joffrey, naitwa Joffrey.
Twende kazi.
Maoni yangu ni kwamba kwaya ni nzuri, wale ambao wanasema ni nafasi ya watu kupatana na kuoana ni mbaya. Nina swali kwao, wanataka wale wa kwaya waende watafute walevi kule nje? Swali zuri hili Twende mbele tutalijibu.
sana.
Mimi naitwa Bwana Mwiti. Asante sana kwa hii kwaya Pefa, especially Ken who was my MC in my wedding. Hapo ni mwaka 2019 katika kanisa la Restoration Pipeline Embakasi.
Ken ni nani?
Ken ni nani?
Dan.
Dan. Dan yuko wapi?
Ndo mwalimu.
Dan yuko
Ndio huyu.
Oh, huyo ndo Ken bado.
Ken ni
Oh, sawa. Pastor huwa anapenda sana kula kondoo wake wa kwaya.
Yeah.
Sana sana kitu nimeona, sijasikia watu wakijoin kwaya kuvutia watu kanisani, wanavutia wanaume na vice versa.
Vice versa.
Mimi naitwa Vincent nikiwa hapa Murkwijit Kitaleposho, nikisikiza na my mom Sheila Chemusani.
Kitale.
Twabarikiwa sana, twawaona Taita Sechu, Pastor Augustine Mjomba, mashabiki wenu hao. Ya mwingine huyu ni nani anasema hujambo, hamjambo magwiji, hatujambo. Si vyema kabisa wanakwaya kuwa na mahusiano, hii it alters the worship. Haya. I am Elder Dennis, ni shabiki mkuu sana kutoka Ngong Hills.
Yeye ni Elder.
I'm following you nikiwa na my lovely wife.
Wow.
Kuona kwa kwaya ni kuoana kwa kwaya ni usherati.
Kuoana.
Haya, maneno yake hayo.
Elder jamani.
Jumbe nyingi kweli kweli. Anasema hapa kutoka Kisii, napenda sana hiyo kwaya. Kama kuna mwenye haja oleka basi mimi nipo nipo. Hebu tuone kwa mikono ambao hawajaolewa hapa, kwa mikono, kwa mikono. Kwa mikono.
Haya, kuna mtu amenitaja hapo.
Ama nyote mko kwenye mbwekse tayari, mikono. Haya, 1 2 3, hawa hawajaoleka. 4. Haya, wanne. Wanne wako, kwa hivyo wanagumzo hoye. Haya, gumzo la Sato, Matambo na pacha wako mwapendeza kweli kweli. Asante sana nyinyi wote mwapendeza sana. Mimi naitwa Immaculate kutoka Machakos, nasikiliza live gumzo la Sato. Wasalimie sana wanakwaya, waambie hongereni sana kwa kazi yao njema. Amepiga makofi. Frida Mwaka, kelele iko wapi? Tushangilie jameni, ni kanzu na kusalimia sana. Bikazo ama ni kanzu? Na kusalimia sana na wanapendeza wote. Haya, tusome ya mwisho. Aha, ama ziko bado nyingi. Jambo, mimi nilitupwa nje baada ya kukosa kupractice mara moja tu, nilijikuta nimetolewa WhatsApp group na director akanitumia ujumbe kwamba nimetolewa kwa kwaya.
Nimetolewa WhatsApp group. Nimetolewa kwaya.
Director utaacha hizo. Inabamba ibambi.
Inabamba jamani.
Gumzo la Sato. Aya.
Naitwa Linda, nafurahia show.
Au sio? Aya, tupate nyingine mwelekezi wetu.
Haya. Rudi ukae jamani.
Ndio hiyo ya makundi, pacha wangu hiyo ni yako hiyo.
Haya, direct umetoa ngapi?
Ujumbe ndio ule.
Makundi mengi hasa ya vijana wakija pamoja huwa hawachukui muda, yanavunjika. Swali nzuri, hasa yakija masuala ya fedha. Je, wao ni mbinu gani wametumia hadi wamekaa muda huu wote?
Director.
Kwa fedha, Ni changamoto kwa kila kikundi.
Naam.
Maana penye kuna pesa, msipochunga vile mnatumia hizo pesa, ni rahisi sana kikundi kuwa na shida. Lakini kwa Voices of Liberty, number one, Mimi kama mwelekezi siguzi pesa.
Mhm.
Kwa sababu kwanza mimi nijiondoe hapo. Maana chanzo huwa shida huwa inaanza wakisema anayeongoza ndiye anayekula.
Na mkeo.
Oh.
Mke wangu hapatikani hata hapo.
Ehe.
Tukachukua yule ambaye ako na umri wa makamu mwenye huwezi cheza na yeye, akaweka zile pesa.
Naam.
Oh.
Na hizi pesa zinapotumika ni mwanakwaya wetu.
Na ni mwanakwaya pia yeye. Mhm.
Na kila mwisho wa mwaka kuna mkutano wa kukuja kutoa hesabu ya pesa zote zilizotolewa. Kama kuna kitu ilifanyika, ilitolewa 2000, ilitumika kufanya nini? Kulikuwa na change, ilienda wapi? So that kila member anaweza jua, na tunaiweka wazi kwa sababu tusipoweka wazi pia kutakuwa na question marks.
Ako hapa ndani.
Ako hapa ndani.
Ndo nani jamani?
Anaitwa Rosemary pale nyuma.
Ehe.
Ah, Rosemary.
Tete.
Rosemary, miezi ngapi imesalia sasa? 3 tu hesabu za huu mwaka.
Ehe. Rosemary nitakuona kando.
Hesabu yasemaje?
Ehe. Au sitaji hesabu hewani Rosemary.
Kwa usalama wetu.
Pacha wangu mbona nataka kumuuza Rosemary.
Nishaanza kuwashwa hapa.
Ehe.
Najua hela zaingia.
Ehe.
Ehe. Imekuwa vipi Rosemary? Kuweka fedha wanakuamini kabisa 100%?
I want to believe that ya kwamba wananiamini, but si rahisi
Naam.
Oh.
because pia sisi wote kuna wengine ambao hawako hapa, tuko na students, tuko na wengine pengine mtu is a grown up but hayuko kazini, so tunajaribu pia kubalance and to cover each other,
Vipato tofauti. Naam.
Okay.
lakini we try as much as possible. Kuna wale ambao mtu anaweza atatoa hata zaidi na ku make sure kama tumekubaliana tutoe 2,000 kwa mwaka, wale ambao wote tuko kazini tunatoa hizo pesa ndio ziweze kusimamia.
Aha.
Saa ingine pia tunapata sponsors among the members in the church ambao pia wanatupatia
Ah.
Wanasukuma.
za kutusaidia because we have many needs in the choir.
Swali la haraka haraka, la haraka haraka.
Neno, neno.
Niko na swali.
Ehe, naam.
Fundi labda ashaiwaangusha. Kuna kwaya tulienda juzi na pacha wangu, uniform ilipotea njiani.
Ehe. Ah.
Imetokea?
Mimi niko na swali.
Ah, haijatokea.
Katika hizo pesa ambazo mnaweka, manake pengine ni za uniform ama ni za safari ama ni za nini. Je, manake kuna leo na kuna na kesho. Mshajiweka katika lile kundi la kuwa hata kesho mwenzetu kama amepata jambo tutasimama na yeye kama welfare kwenye hiyo nini.
Aya, kabla lijibiwe Bikazo, tupate neno la siku. Tunaomba tuko na dakika 2 alafu neno la gumzo, ehe.
Tuone neno la gumzo jamani, mwelekezi. Neno lenyewe gumu gumu kiasi.
La gumzo na majibu ya watayatoa wenyewe hapa hapa wanakwaya. Liko wapi hili neno la gumzo?
Mbona alifiki jamani?
Kila mara huwa tunawafunza Kiswahili kupitia
Ndio hilo neno.
Ehe.
neno la gumzo.
Haya, leo tunaangazia
Polifonia.
California.
Polifonia.
Polifonia ina maana gani? Haya, mrembo uko na microphone, tuanze na wewe Catherine. Polifonia inamaanisha nini? Ehe.
Kusema kweli hilo limenipita tu kabisa.
Ehe.
Limetoholewa lile neno.
Nani mwingine ako na jibu hapa?
Ukifikiria na kizungu labda mtaipata.
Maana ya polifonia. Kaka uko na microphone.
Naomba ndugu tusaidie.
Mpiga kinanda ni kama ako nayo.
Jibu ni gani? Hamna. Mpiga kinanda? Ah, pacha wangu wape jibu. Alafu tusome.
We, haya, mwelekezi tupatie jibu.
Ehe.
Twende kazi. Ni mtindo wa uimbaji ambapo sauti tofauti huimbwa kwa pamoja, lakini kila sauti inabeba nini?
Melodi yake.
Melodi yake. Yaani soprano,
No.
Alto tena basi.
alto, yani ni kuharmonize tu yote kwa pamoja.
Tuko pamoja.
Ai!
Tumejifunza sio polifonia au sio sadakta, maanake poli inamaanisha wingi,
Polyphonia House.
Naam.
alafu fonia sauti sauti hivi.
Acha jibu hilo swali la welfare.
Aha. Haya basi hili jibu lake tulijibu, alafu tuingie kwenye ngoma, mtuachilie na sisi
Swali la welfare.
Kabisa.
tutafurahi mpaka mbinguni.
Okay. Kwa mambo ya uniform yule ambaye anayo ana, tuko na kanisa nzuri sana.
Tukimalizia kaka.
Kanisa letu ni nzuri sana likiongozwa na Askofu Paul Habwe ambaye ni baba yetu. Na wakati kuna changamoto kwenye kikundi ya kuweza kupata mavazi kwa kikundi, kanisa letu linafanya hiyo kazi na
Oh.
Aha.
linaifanya kwa ustadi sana. Kuna wakati unaona vile tulivyo hivi, Kanisa inaamua kikundi chote. Kila mwisho wa mwaka kanisa hununua uniforms za kila mwimbaji.
Kinanunuliwa nguo. Alafu kwa haraka kabisa, kama alivyozungumza, je, kuna welfare ama ni kile mnachokotokota ndio hicho ama kuna mpangilio fulani?
Na welfare. Hiyo welfare.
Welfare yetu iko kwa kiti yetu.
Aha.
Hiyo kiti yetu kwa mfano mmoja kama na pia tumeiweka na rules. Hauwezi tufanyiwa.
Aha.
Lazima tujue ni nini. Kwa mfano ukipoteza mtu, usituambie ni ule anko alikuanga anko wa anko yetu.
Naam.
Aha.
Lazima mtu wa karibu, tuna deal na
Mtu wa karibu kabisa.
Okay.
nuclear.
Nuclear.
Na harusi.
Safi.
Harusi pia vile vile, si mazishi tu na
Na wale ambao labda wanataka kuoana alafu kwa sababu wanataka kuchangiwa na join hiyo mwezi ya kuolewa.
sheria yetu, nilikuwa naendelea na sheria ile wakati zilikuwa kidogo.
Ah.
Sheria yetu, kama haujamaliza miaka 2 kwa hiki kikundi,
Aha.
Hautaolewa.
ukifanya harusi tutakupigia makofi na kukuja.
Oh.
Safi. Tukupate wapi kwenye mitandao ama tuipate kwaya wapi tukifunga?
Ukitaka kufollow unaweza tufuata kwa mtandao wetu, ni handle ni Pefadono Media. Pefadono Media TikTok, unaweza pia fuata sisi individuals. Yangu ni Daniel Mdoga.
Ningekuwa Petero ungekuwa nimeanza kutafuta tayari key. Maana tuamaliza hapo.
Facebook, Pefadono Media.
Ya Kiluya.
So ukiingia Pefadono Media umetupata sisi wote.
Sadakta.
Instagram vile vile.
Asante sana.
Haya, mimi naitwa Lofty Matambo.
Nami ni Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Asanteni sana kwa kuja, mnafanya kazi kwetu.
Bikazo. Asante Bikazo. Kwa hivyo ukitaka kujiunga na kwaya basi
Langu nasema ushindeni ubaya kwa wema.
Miaka 2 babu, umesikia?
niko tayari miaka miwili kabisa.
Hapa hatuchangiwi hapa.
Mungu awabariki.
Watu wanataka Masaika Yesu, tumalize na hiyo.
Na hizo za Waluya.
Ka Yesu.
Masaika Yesu.
Ni Waluya ama ni Wajaluo wao?
Waluya.
Au sio?
Petero, twende kazi jamani.
Asanteni sana jamani kwa kutazama. Mimi na pacha wangu tunaingia kwenye kwaya kuanzia leo. Nilikuwa nakwambia hizi tabia tabia zako ni kwa sababu hujajiunga na kwaya.
Tabia gani tena?
Za kutopatikana Jumamosi.
Si tuko na kwaya.
Ukiniangalia mimi ni mke wa mchungaji tayari. Twende kazi, twende kazi.
Mayo.
Lazima utafute Kiluya.
Petero. Ehe.
Haya. Masaika Yesu kachilanga njenda. Masaika Yesu kachilanga njenda. Haleluya kachilanga njenda. Haleluya kachilanga.
Haleluya, kachilanga chenda.
Oh, Masaika Yesu kachilanga njenda yoyo.
Masaika Yesu kachilanga
Kachilanga njenda. Haleluya kachilanga njenda. Piga ile beat ya tu.
Haleluya kachilanga jenda.
Ah. Amasaika Yesu kachilanga njenda oh.
Masaika Yesu kachilanga jenda.
Oh, kachilanga njenda yoyo. Haleluya kachilanga njenda.
Kachilanga jenda. Haleluya kachilanga jenda.
Yesu mulaiko.
Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu mlaingo Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu mlaingo Yesu.
Yesu mulaiko. Yesu mulaiko.
Yesu mlaingo Yesu.
Yesu mulaiko. Yesu mulaiko.
Yesu mlaingo Yesu.
Haya, piga na mai. Mwikulu vibanga haleluya.
Mwigulu vibangale.
Yo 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 yo.
Mwigulu vibangale.
Yo yo yo.
Mwigulu vibangale.
Mwikulu vibanga haleluya.
Mwigulu vibangale.
Hey.
Mwigulu vibangale. Mwigulu vibangale.
Haya, kila mmoja namna hii. Unapiga namna hii. Haya, makofi ya juu. Let's go.
This is NTV.